Nashukuru upimaji wa ardhi umeshapimwa na ramani imeshabandikwa. Pia nashukuru kuwa nimehakiki jina langu lipo vizuri, hakuna tatizo la aina yoyote, na vipande ambavyo nimepimiwa vipo sahihi.
Kwa majina naitwa Imani Cyprian Mnyachi, ni afisa ardhi wa wilaya ya Mufindi. Tulifika siku ya leo kwa ajili ya mkutano mkuu, kwa ajili ya kikao kwanza cha halmashauri kuu ya kijiji kupitisha majina ya watu walioomba kupatiwa hati miliki za kimila. Lakini pia baada ya kikao cha halmashauri ya kijiji tulifanya pia mkutano mkuu, ambapo katika mkutano mkuu tumefanikiwa kupata majina pingamizi 7 kati ya maombi yote ambayo yaliwasilishwa. Kulikuwa na kamati ya kusikiliza pingamizi hizo na kuzipatia utatuzi, ambazo ni zile kamati za wajumbe wa mpango wa ardhi ambao walifanikiwa kutatua pingamizi 3 na tumebakiwa na pingamizi 4.
Kwa majina naitwa Lazar Said Ngakola, mtendaji wa kijiji cha Ubenza. Zilitolewa siku 14 kwa ajili ya kutoa pingamizi, na hizo zilizotatuliwa tunazo tulijaribu kukaa nao na kushauri na watu wakana sawa, basi hizo zikawa sio pingamizi tena, kwenye zile saba zikawa zimepungua.
Naitwa Elevika Manga. Nashukuru shirika hili WWF tumepimiwa vizuri na tunaomba liendelee.
Sisi wananchi tumeridhia kabisa kwamba kati ya yale maombi 1000 na zaidi, maombi 7 tu ambayo yana pingamizi, na kati ya hayo matatu yameshatatuliwa, yamebaki hayo 4.
Katika hizo pingamizi 4 zilizobakia, utaratibu utakaoendelea zitaendelea katika mchakato mwingine wa kawaida wa kusikiliza pingamizi hizo, ambapo baada ya kamati kutuhakikishia hatua ambao watakuwa wamefikia, kisha zitaingia kwenye uongozi wa kijiji, watazijadili. Baada ya hapo zitafuata ngazi zingine za juu, ikiwemo ni kuwasilisha katika ngazi za wilaya ili tuweze kushughulika nazo. Baada ya kuzisikiliza na kufikia hatima ya hizo pingamizi 4, tutatoa mrejesho kama zitakuwa zimetatuliwa, kwa maana ya kwamba zimeridhiwa maombi hayo 4 kutolewa hati, zitatolewa hati, na ambazo zitaonekana pingamizi ni halali, basi hati zao zitazuiliwa kwa hizo 4 ambazo zilikuwa zimesalia.